Ni mchezaji ambaye ameshika vichwa vya habari kweli kweli hapa nchini, ambaye anahusika sana na anatajwa sana kujiunga na klabu ambayo ina mafanikio zaidi kwa miaka miwili mfululizo, inayozungumzia Da Young African, ambaye mchezaji huyo anatokea ASEC Mimosas, sio mwingine anaitwa ni Kramo Kouma Aubin, ambaye ni winga huyu akiwa anakipiga katika klabu hiyo ya ASEC Mimosas, akiwa anatajwa sana kuhusishwa bwana, na taarifa zake nzito kabisa naweza nikakuletea leo na uweze kuzifahamu kwa kiufupi, iwemo kama wakifanikiwa kunasa saini ya mchezaji huyu watakuwa katika ubora kiasi gani wananchi yao. Lakini kabla hatujasonga mbele, lazima uwe wa kwanza na uwe mjanja, bonyeza alama au maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale pindi tunapoposti. Lakini komenti yako ni nzuri zaidi. Ni mchezaji gani ambaye ungependa katika timu yako pendwa anaweza kusajiliwa katika dirisha hili kubwa kipindi hiki? Watu na mameneja na vichwa vinauma katika klabu zao. Huyu ni Kramo Koubin Kouma ambaye mchezaji wa ASEC Mimosas, anatumia mguu wa kushoto. Position yake ni winga, ambaye mchezaji aliyoletea mafanikio makubwa sana na anao katika matokeo ambayo alopata mengi sana, ukiacha katika kule shirikisho ambapo walikuwa wanacheza katika kundi lao wakiwa na Hems Habja, waliweza kupata matokeo pale nyumbani kwao, lakini huyu ndo alikuwa anahusika, alikuwa anasumbua kweli kweli. Ndio maana ni mchezaji ambaye anatazamwa na matajiri hawa, mabosi hawa wa Young African katika kumsajili mchezaji huyu kinara ambaye aloshika hatamu sana nchini huko Ivory Coast, lakini ni pia ni raia wa Ivory Coast, kwa hiyo wamejaliwa kizazi, na kama unavyojua mataifa wenzetu, nikikutajia Ivory Coast, Cameroon, Senegal, unajua ni mataifa ambayo wanatoa wachezaji sana sana katika position ya mbele wakiwa ni wako vizuri kweli kweli. Tunaye mchezaji mmoja ambaye anachezea klabu ya Simba, sio mwingine ni Sako, nadhani ulimuona akiwa amechukua goli bora kule klabu bingwa. Tubaki na huyu. Kumbuka ni kocha wao ambaye anahusishwa sana katika kujiunga na klabu ya Young African baada ya Aziz Ki kuambia kama ameacha hiyo basi hanafaa huyu kocha kuchukua position ya Profesa Bin Nabi. Bwana huyu ni bwana.